Lakini kuna wengine wana uwezo pengine kwa mali zao kwenda kutekeleza ibada ya hija. Inalitaja kwa sababu wengi wetu tunakuwa tunalipuuza jambo hili, ndugu zangu Waislamu. Na hapa nakusudia zaidi kwa wale watu ambao wana uwezo. Unapokuwa mtu kila siku unachelewesha muda, hutaki kwenda kutekeleza ibada ya hija, maana yake tayari wewe unaidhulumu nafsi yako, tayari unajiingiza katika maasi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawahimiza wale watu ambao wana uwezo kwenda kuhiji wafanye haraka katika kufanya hija. Mara nyingi imeenea katika jamii zetu kwamba labda hija ni ibada ambayo mtu anaweza akaifanya pengine baada ya kwamba kashakuwa mzee, madam bado ni kijana, kwa hiyo anataka bado kwanza ajitanue na maisha ya kidunia. Anaogopa wakati ule kwenda kufanya ibada ya hija kwa sababu labda anaweza akaja akamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kufanya ile ibada, bado hajatubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu anasubiria mpaka kashakuwa mzee ndio anakwenda kufanya ibada ya hija. Sasa hakuna dhamana katika maisha ya dunia, hujui wakati gani Mwenyezi Mungu anaweza akakuondoa katika maisha haya. Mtu anatakiwa ajitahidi, ikiwa na uwezo basi akafanye ibada ya hija. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema taajjalu bilhaji, fanyeni haraka katika kufanya ibada ya hija. Fa inna ahadakum la ya'rifu ma ya'ridhu lahu, kwani kwa hakika mmoja wenu la yadri ma ya'ridhu lahu, hajui kile ambacho kinaweza kikamtokezea katika maisha yake ya baadaye.